Matunda yameanza kuonekana ya mabadiliko ndani ya klabu ya Simba kutokana na hiki ambacho kinaendelea sasa hivi. Kila mchezo umekuwa ni mchezo ambao wachezaji wanajituma na wana kuwa na spirit ile ya kupambana ili kuisaidia timu yao. Tumeona juzi wameweza kushinda goli 5 dhidi ya Kagera na performance nzuri, sio goli 5 tu, lakini wamecheza mpira mzuri, mpira limebondwa kweli kweli kule Kagera, na umeona the way ambavyo wachezaji wanajituma ili kuipambania timu yao. Lakini next game inaonekana ni JKT Tanzania kwa mujibu wa ratiba, na moja kati ya timu ambazo zimekuwa zina majigambo makubwa sana kipindi ambacho wanakutana na Simba, JKT Tanzania. Lakini takwimu pia zinabeba Simba kutokana na kuweza kupata matokeo mbele ya JKT Tanzania. Kwa hivyo mashabiki wengi wamejinasibu kwamba wanaweza kushinda mchezo huo na kuweza kuendelea kuongoza ligi kutokana na performance ya kikosi chao. Ikumbukwe tu kwamba Kibu Dennis yuko nchini Marekani bado hajarejea. Taarifa zilizosambaa sasa hivi nasema kwamba amekwenda nchini Marekani kwa ajili ya matatizo ya kifamilia, na ukipitia kwenye posti yake katika mtandao wa Instagram utaona akiwa na watoto wake huko nchini Marekani, lakini wengine wanadai kwamba sio Marekani, ni hapa hapa Bongo na vitu vingine kama hivyo, kwa hiyo wametudanganya. Lakini kinachoendelea sasa hivi tunajua tu kwamba alivyotuaga yeye anaenda Marekani. Kwa hivyo na ameposti akiwa na familia yake na watu kadhaa ambao wako kule. So inaonekana atakaa muda mrefu kidogo nje ya uwanja kutokana na hiki ambacho kinaendelea, kwa sababu matatizo ya kifamilia huwaga yanachukua time na yanachukua psychological na anakuwa psychological zaidi. Kwa hivyo anatakiwa kukaa nje kwa kipindi fulani, lakini siwezi kusema kwamba ni pengo kubwa sana la Kibu Dennis kutokana kwamba Elie Mpanzu ameingia kwenye kikosi na ameingia kwa nguvu zote na ameingia kwenye mfumo wa kocha, na kwa mujibu wa kocha anadai kwamba Mpanzu ni moja kati ya wachezaji ambao wamechangamka sana na wamekuwa wakichangamsha games hata kwenye mazoezi. Kwa hivyo ni mchezaji mzuri na anahitaji kumtumia moja kwa moja kwenye mfumo wake ambao anautumia kwa sasa hivi kocha Fadlu Davids. Kwa hivyo siwezi nikasema kwamba kutakuwa na pengo la Kibu Dennis kwenye kikosi cha Simba, na wanavyodai kwamba wenyewe wana kikosi kipana. Kwa hivyo tusubiri tuone ni kitu gani ambacho kitaendelea kitakwenda kutokea katika mchezo dhidi ya JKT Tanzania, ingawa Kibu Dennis hayupo uwanjani kwenye mechi hiyo, na haijajulikana pia atakosa mechi ngapi za klabu hiyo ya Simba. So tusubiri tuone. Hii ni NTV, bye bye.